Ni kweli dada ana mwanaume mwingine.
Umesikia mama?
We dada, una uhakika unaongea tu? Wewe mwanamume mwingine anatoka wapi?
Amesema yeye.
Babu Mary. Huyu dada atakuwa ni mchonganishi, mwanangu hana mwanaume, namuona kila siku yuko nyumbani.
Sasa huyu anaongea ukweli mama?
Ukweli upi ameujua yeye huyu? Wewe kutu huko ndani unahangaika na vyombo, unahangaika na mtoto. Ukweli gani unataka kujua kuhusu maisha ya watu? Wewe unataka kumharibia mwanangu maisha yake. Unataka kumharibia mwanangu maisha yake.
Sasa kwa nini
Kwa nini aongee uongo? Kwa nini aongee uongo? Kwa nini aongee uongo? Babu Mary kaniuzi mtoto.
Kaa chini
Mlikuwa mnaniita mimi kwa ajili ya kuja kuniongelea mambo ya
Hapana,
Sasa mama ndo mpige kibao.
Amekosi, kwa nini aongee uongo? Kwa nini aongee uongo?
Sasa jamani, tupo hapa ili aongee ukweli. Mtu amesema anajitoa kuongea kweli, unampiga kwa nini mama? Unampiga kibao?
Mtoto hajaongea na kuja kuongopa hapa ana mwanaume. Mwanangu ana mwanaume kamtoa wapi?
Sasa mama, si ungemsikiliza kwanza aongee.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Ongea ukweli, usilie. Jikaze, usilie. Siri gani ulizoficha? Usilie, jikaze, tuambie ni siri gani ulizoficha.
Mama naye anajua kama mwanae ana mwanaume mwingine.
Mtoto we, mtoto we. We mtoto wewe.
Mimi kujua tu.
Mimi najua.
Mama kanunuliwa kiwanja Mbezi.
Kiwanja kwa maana ya kiwanja gani?
Na hata akija yule mwanamume ananitumaga mimi ndo nikafungue geti.
Ngoja ngoja ngoja, hapo hapo kwenye kiwanja. Hapo hapo kwenye kiwanja. Hapo hapo kwenye kiwanja. Kiwanja gani? Kiwanja cha kuchezea mpira, kiwanja cha kujengea nyumba au kiwanja gani?
Kanunuliwa kiwanja cha kujengewa nyumba na aliahidiwa kwamba kwenye mwezi
We mtoto
Ngoja mama, ngoja mama, ngoja.
Aliahidiwa mwezi unaofuata watamshushia tofali wamjengee ili atoke pale kwa mkwe wake. Yana mwanaye wanajua kila kitu.
Na ni kweli kwamba dada yako ana mwanaume mwingine?
Ni kweli, hata yule mtoto sio shemeji.
Kwa hiyo hawa ina maana kama ni hivyo walianzana muda mrefu. Hawa walianzana muda mrefu. Maana mpaka tumefika huko. Kama tumefikia huko kwamba mjukuu wangu si mjukuu wetu. Hawa walianzana muda mrefu.
Kivere mwenzangu.
Naam.
Usisikilize maneno ya mtoto. Huyu ni mgombanishi, huyu ni fitna. Bora uishi na nyoka ndani kuliko kuishi na huyu mtoto ndani. Bora uishi na mchawi kuliko kuishi na mnafiki. Huyu ni mnafiki.
Mimi sio mgombanishi.
Tulia, tulia.
Wewe mwenyewe kila kitu nimewavumilieni, mimi ni mahifadhieni siri zenu ngapi?
Usisimame, tulia.
Mimi mna
Yaani wako wa kuondoka Tunduru umefika. Bora uishi na mchawi, mchawi anaua mtu mmoja, mnafiki anamaliza watu, anaua watu hata 10. Huyu ni mnafiki huyu. Huyu mtoto ni mnafiki. Sijawahi kuona. Kiwanja gani ningenunuliwa mimi maskini ya Mungu, mwanangu kanistiri huyu. We mtoto.
Lakini
wanafiki ni wewe na mwanao ambaye mnamng'ata mwenzenu kisogo kwa kusema kwamba eti mnampenda. Mimi mangapi nimewahifadhia siri zenu, lakini wewe wakuja kunidhalilisha hapa kunipiga mimi makofi.
Hawa wanapeana simu.
Hata namba ya wewe mwanaume mama naye anayo, sio mimi tu. Yeye anayo, wanawasiliana, tukutane sehemu fulani, njoo mwanangu leo mume wake hayupo. Mama kila kitu anajua.
Una uhakika kwa hilo?
Mimi nipigiwe simu na mwanaume gani nimjua mimi? Yesu Kristo.
Mama, ngoja kwanza. Mama, usitaje Yesu Kristo kwenye unafiki wako. Tafadhali. Na kama nakukosea samahani. Huyu ameongea maneno mengi hapa.
Jamani, mimi naomba hapa niondoke kwenye hichi kikao akinihusu.
Ngoja ngoja
Uondoke kwa ajili gani?
Niondoke kikao
Uondoke sasa, uondoke kwa ajili gani?
Naomba niondoke. Mimi nataka kunigombanisha
Ili mradi asijue ukweli. Huyu anajua kila kitu kinachomhusu mwanaye. Alafu isitoshe, huyu mwanaume ni wanakaa kijiji kimoja, ametoka kijiji kimoja yeye na mtoto wake.
Mama, ni kweli huyo mwanaume unatoka naye kijiji kimoja?
Mwanaume gani mwanangu ninayemjua mimi?
Ni kweli unatoka, umesema unatoka kijiji kimoja.
Kama mimi muongo, muiteni mtoto wake hapa akiwepo yeye mwenyewe. Alafu chukueni simu ya mama, kagueni kama hazipo hizo meseji za huyo Mwanaume. Kagueni kama hamna hiyo namba. Mimi sasa hivi nipeni nauli niende kwetu.
Wanatokea kijiji kimoja.
Wanatokea kijiji kimoja.
Ila huyo jamaa anaishi hapa Dar es Salaam.
Anaishi hapa na ametoka kule kumfuata mwanae kwa sababu kule alipotoka amejipata, amesema nimekuja kukuchukua mke wangu, sitaki kuishi na mwanaume mwingine. Na mama kakubali kila kitu mpaka kanunuliwa kiwanja cha kujengewa nyumba na kaahidiwa mwezi ujao anashushiwa tofali. Naenda ananitumaga mimi, naenda kafungua geti, shemeji yako amefika.
Wana kujaga kulala hapa.
Anakujaga tu muda anao shemeji, muda mke wake si anajua muda anarudi mume wake. Na mama si anajua muda anarudi shemeji. Kwa hiyo yule mwanaume anaambia sasa hapa hayupo. Anakuja yule, wanachukuana, anaenda, wanachukuana na mtoto wake, kitu kingine anaenda kuenjoy huko. Mimi
Kwani hilo alosema la mtoto ni kweli kwamba mtoto sio brother?
sio mtoto wa shemeji. Kama vipi mchukueni hata kadi yake ya kliniki muangalie. Mimba alitoka naye huko huko.
Mwanangu. Hivi maneno anayeongea huyu mtoto mpaka mimi. Kwa hiyo yeye ndo kipimo upimaji wa mimba huyu anaujua.
Wewe mama. Mama, mama. Mama ngoja.
Au yeye labda ndo mtu wake huyu.
Mama, mbona umepaniki sana?
Na paniki kwa sababu mpaka maisha ya watu ya ndoa anayaingilia. Anasema mtoto mjukuu wangu mimi sio mkwe wangu. Kwa hiyo wewe unamjua baba?
Huyo mwanaume unamjua?
Hapana mwanangu. Hapana mwanangu, sina mwanamume yote nimjua zaidi ya mkwe wangu huyu mwanangu. Huyu mwanangu ndo kanitoa mimi kijijini kanileta hapa mjini. Mimi nimemjua ni huyu.
Mzee, mzee.
Alana amesema
Hivi kweli Alana atakuwa anadanganya?
namba ya simu ya yule mwanamume ipo kwenye simu ya nani, ya mama yake.
Babu Mere, mwanzo pia Alana si alikataa. Amekuja Babu Mere, naona kubaliana na maneno anaongea watoto.
Mimi nataka tunakwenda japo
Na kuuliza mzee mwenzangu, naona kubaliana na maneno anayoongea mtoto.
kwa vidhibiti.
Vidhibiti vya nini hapa? Tuko polisi, vidhibiti vya nini?
Tuangalie simu, tuiangalie simu, tuangalie.
Nani kana kidhibiti? Ya nani?
Basi sawa, hamna shida. Mimi nataka nifanye kitu kimoja. Mzee wangu, kwa ruksa yako. Huyo mwanaume anayemsema huyu unamfahamu?
Simfahamu mimi.
Inatosha. Umfahamu?
Ndio.
Una namba yake?
Ya nini namba yake? Mimi na namba mkwe wangu.
Hujawahi kuwasiliana naye?
Na nani?
Unayo namba ya huyo mwanaume?
Ndio ninayo.
Nionyeshe. Mama, naomba simu yako.
Simu yangu huwezi kuichukua mwanangu. Simu yangu mimi huwezi kuikagua wewe mtoto wala mtu mzima, siwezi kuichukua simu yangu.
Ya nini tena hiyo namba?
Simu yangu
Nimesema baba mwenye nyumba.
Umesave
simu yangu haiwezi kuchukuliwa na
Baba mwenye nyumba ndo aliniambia ni save hivyo.
ya huyo mwanaume mwingine?
Na hata mkisema nimpigie hapa sasa hivi.
Baba mwenye nyumba ndio jina lake.
Yaani eti kwamba huyo namba huyo mwanaume mwingine alisave baba mwenye nyumba.
mtoto mbaya.
Yaani baba mwenye nyumba ndio jina lake au katika majina ya kupanga tu?
Ndo aliniambia ni shemeji nani dada aliniambia hivi, huyu ndo msevu baba mwenye nyumba, yule mwingine tumia hata bado sijampenda, ila nipo kwake kwa manufaa tu.
Sasa jamani, watu wameishi miaka 5, unasema bado hujampenda. Kweli mzee wangu imekaa sawa?
Na kama na nataka kuamini, sitaki kuwa mgombanishi tena mimi.
Haijakaa sawa, halijakaa sawa.
Nataka niishi kwa amani, sitaki kuwa chanzo cha kuvuruga ndoa ya mtu. Niambieni hapa nimpigie, nikiweka loudspeaker mumsikie hapo anavyoniita mimi. Ili yeye mumwamini.
Mama, ngoja kwanza tusiende huko. Tukienda huko huyo tutashindwa hata kumkamata.
Amani ipi unaitaka wewe? Ushaivuruga nyumba ya mwanangu.
Si ameongea ukweli, hajavuruga mama.
Amani gani unaitaka? Ukweli upi baba?
Si ameongea ukweli.
Mtoto sikujui unijui. Huyu mtoto anachoongea mimi nakaa naye, mtoto ni muongo huyu. Ndio maana muda mwingine anasema maziwa mtoto ameisha, anayanywa yeye.
Sasa mambo ya maziwa mtoto amekujaje eti mzee wangu?
Fisadi mkubwa wewe.
Fisadi mwenyewe.
Na maana ndio na naomba niondoke
Mama.
Sasa unaondokaje?
sitaki, naomba niondoke. Mtoto mdogo hawezi kunidharau
Nilikwambiaje?
Mama, umesikia?
mbele ya mkwe wangu.
Mapema nilikwambia wewe mtu
Mama.
Mtoto mdogo hawezi kunidharau mbele ya
mzima,
Mama, mama,
mkwe wangu.
tulizana.
mama.
Tutayamalizaje sasa mambo kiome?
Sasa ukiondoka tutamalizaje?
Mama.
Ananidharau mtoto huyu.
Nimekuheshimu lakini mwenyewe umeshindwa kujiheshimu.
Mama.
Mwanangu na
Mara ya kwanza umenipiga mimi nimevumilia, bado unanitukana mbele za watu.
Hapa tunataka suluhisho.
suluhisho gani wewe unaniongelea mimi uongo, ananiongelea mambo ya uongo mwanangu.
Yataisha tu. Yataisha. Bimele.
Mimi mwenyewe pia nataka nijue pia huu uongo wake. Hebu mpe simu huyu bwana.
Siwezi kumpa simu yangu huyu mtoto.
Naomba simu.
Ili tubaini uongo
Mpe tu ili tubaini
Simu najua
wake.
huyu uongo wake.
nimpe simu, nimpe nani simu? Siwezi
Mpe huyu Ivan.
Ndugu yako Antoine.
kumpa mtu simu yangu. Simu yangu ni simu yangu. Hii ni simu ya mkononi, sio simu ya mezani. Eti umpe kila mtu ukimwona tu umpe. Sio.
Yaani huyu tukasema yeye namba anayo.
Sasa tunatafuta ukweli mama.
Hapo ndo mimi nakuamini.
Mwanangu wewe una uaminifu na mimi mama.
Ndio maana nataka tuone huyu uongo wake
Babu Mary hauna uaminifu na mimi mkwe wako.
Mimi wewe nakuamini, ila huyu kwa sababu anatiatia mashaka tunataka tumbaini huyu
utadhihirika.
Sasa nataka nikwambie simu yangu ni ya kwangu.
muongo muongo.
Labda aje mwanangu hapa ndo nitampa kwa sababu ndo kaninunulia. Lakini simu yangu simpi mtu. Hii ni simu yangu ya mkononi. Hii ni simu yangu mimi.
Unalifanya jambo kuwa gumu namna hiyo.
Mungu huyo, Mungu kaingiliana nini na simu? Mungu anaingiliana na simu yangu?
Jambo kuwa gumu.
Wewe mama unajua unaonekana unajua nawe pia kila kitu.
Kuhusu nini baba?
Sasa kwa nini umepaniki hivyo?
Na paniki kwa sababu ni mambo ya uongo.
Kama ni uongo tupe tuangalie. Kwa nini unapaniki?
Msubirini hata atakapokuja Mama Mary ndo atawapeni.
Tunataka tujue wewe unalijua hilo kama alivyosema umenunuliwa kiwanja.
Silijui na wala sihitaji kujua, hapana.
Wewe umenunuliwa kiwanja.
Na nani baba?
Si amesema na huyo mwanaume. Na amesema unajua kila kitu mama.
Hivi mnamwamini huyu mtoto?
Mwanao yupo ndani ya ndoa bado unamjua mwanaume wake mwingine. Kweli mama yangu, kweli mama, kweli.
Mwanangu, mimi naona kama mnazidi kunionea.
Niongee ukweli upi labda unautaka wewe? Ukweli gani unautaka kutoka kwangu?
Samahani jamani. Mimi nina line ambayo nimeificha, ambaye kila meseji zote zinazotumwa za huyo mwanaume kuhusiana swala la mama kwamba tukutane wapi, naenda kununulia kiwanja, ninayo hapa, ipo chini ya cover ya simu.
Wapi?
Na wewe kama hapa mzisome meseji zote zinazomhusu huyu mama.
Kwa hiyo ni kweli kwamba huyu na mtoto wake wanamjua huyo mwanaume vizuri kabisa.
Wanamjua na mpaka jina mama analijua la huyo mwanaume. Hakuna asichokijua, sema anamfichia tu mwanae kwa sababu hataki mwanae ndoa yake ivunjike, lakini mama ndo anamng'ata kisogo mkwe wake. Ila mimi nilishindwa kusema hapa mwanzoni, ananiambia mimi chochote kinachoendelea humu ndani hakuna kusemwa. Na mimi kwa sababu nina shida nyumbani, mimi naishi kama nilivyofika. Kwa nini nivuruge amani ya watu? Kwa vile leo mwenye nyumba amelijua, na mimi basi acha niseme, na ndio maana mwanzoni sikutaka kusema. Alivyojileta yeye mwenyewe amenipiga hapa, mimi sikutaka kusema, lakini baadaye akunipiga nikaona sasa amezidi kunionea.
Ongea, fanya kama unavyokusudia, tunakulinda. Umesema kwamba kuna laini hapo ina message ambazo ukizitoa zitasomwa. Sasa unasemaje?
Mimi yaani mimi naona hapa njia nzuri na ya uhakika ni huyu mama kuchukua simu yake na kuangalia, je, namba ya huyo mwanaume anayo kweli?
Simu ya mama.
Au mama nipe mimi hiyo simu.
Mpe huyu mama. Mimi si uniamini, mimi kibaka nitaiba, mpe huyu hapa.
Babu Mary, naomba nikuulize kitu kimoja.
Naam.
Kwa hiyo mmeniita hapa mimi kuonekana mimi ni muongo? Umeniita mimi hapa kuja kunidhalilisha mbele ya watoto, au umeniita mimi hapa nije kufanya? Mbona sielewi? Naona mnanitupia lawama, huyu anasema hivi, huyu anasema nipe simu yangu. Simu yangu mimi inahusiana nini na maisha yao na mapenzi yao?
Yani ilivyo,
Simu yangu mimi inahusiana nini na ndoa yao?
ngoja ngoja, yani ilivyo iko hivi kwamba binti hapa amekutuhumu kwamba na wewe katika hili jambo unahusika na kuna siri fulani unazificha, na hizo siri zipo kwenye simu. Sasa ili tumuone kama ni muongo, ukitoa hiyo simu ndio uongo wake utabainika.
Ndio.
Babu Mary, nataka nikuulize kitu kimoja.
Naam.
Simu yangu mimi ndio iliwaunganisha hao wapate kuoana.
Sasa namba inatoka wapi jamani?
Ndio hivyo yani.
Simu yangu inahusiana nini na wao? Simu yangu inataka nini?
Wewe ni basi mpe baba Mary.
Basi mpe huyu. Mbona sasa anakupa bila loki? Wewe utajuaje loki?
Anaijua.
Haijui, wewe unajua loki tangu lini? Unajua loki?
Huyu mtoto pia anajua fisadi huyu.
Kwani unajua loki yake?
Huyu anajua huyu.
Ajui huyo.
Atakuwa anajua.
Fisadi huyu Yesu ndo anajifanya anajua katika maisha yetu.
Ajui, ajui bwana, amekataa.
Anajua.
Unajua?
Anaijua huyu.
Inaonekana anajua.
Usikuta amebadilisha huyo.
Baya sana huyu. Mtoto fitna huyu.
Na amebadilisha kweli.
Sasa unaona? Fingerprint hapa anajua. Andika mwenyewe mama, tupe. Mbona unatupa mizunguko mizunguko ambayo haina umuhimu? Sasa kama mwenyewe mwenye simu upo, kwa nini usitupe tu nani?
Anaogopa kudhalilika.
Hii hapa ametoa.
Nipe mimi kaka sasa niifanye kazi.
Hebu angalia.
Aha. Na naomba nitajie na nani ile namba yule jamaa. Mama, unajua hujui?
Sijui chochote.
Unajua hujui?
Kuhusu nini baba? Najua kuhusu nini?
Namba hii hapa.
Mimi nafikiri ungeendelea huko.
Sawa.
Ungeendelea.
Nitajie namba.
0619 82 16.
Ngoja usimalizie mwisho watu. Na kweli umesave baba mwenye nyumba? Eh bwana kameramani, hebu zoom kwanza huyu dada. Aya, mbona ametoka? Wa baba mwenye nyumba huyo. Yaani mtu ambaye nyumba sio yake amesave baba mwenye nyumba, mzee wangu.
Na
Sawa. Nionyeshe ile namba.
Namba hii hapa.
Kwa hiyo anajua kila kitu mama.
Mama anajua kila kitu, hakuna anamfichia tu mwanae. Lakini mama kila kitu. Na kauli yake ya mwisho alisema, mwanangu, nikija kufanikiwa nyumba yangu mimi kuhamia, hata kama leo hii umegombana na mume wako nitakukaribisha nyumbani kwangu. Huyu akiwa anamtegemea mwanaume yule ndo amjengee ile nyumba.
inatosha, inatosha. Tosha, inaumiza jambo lenyewe, inaumiza kweli.
Brother, hii familia yako hii.
Naomba simu yangu, nadhani nimeshakagua.
Ngoja ya mama. Wo,
Naomba simu yangu, nadhani nimeshakagua, nimeshaona.
sasa si bado mama yangu, hem tumalizie. Sasa mbona unaifinya hivyo? Mama, nakuuliza tena mbele ya huyu mkwe wako, sitaki nikudhalilishe. Unajua kuhusiana na mwanaume ambaye alikuwa anachepuka na mwanao?
Sijui na wala mambo ya kuchepuka siyajui.
Umewahi wasiliana naye?
Na nane.
Basi sawa, tufanye kitu kimoja. Mimi sitaki nimuonee mtu. Hii namba dada si unayo? Si ndio? Salio la kupiga unalo?
Ninalo.
Sawa. Naomba mpigie huyu mwanaume afu jifanye tu kama unamsalimia kwamba shemeji, habari, mnaendeleaje, vitu kama hivyo. Alafu ukimaliza hizi message ambazo nimezikuta humu za wewe mama na huyo jamaa nitazisoma hapa hadharani. Upo tayari?
Nipo tayari.
Sawa. Wewe mpigie tu, jifanye tu kama unamsalimia kwamba shemeji, habari, mnaendeleaje, vitu kama hivyo. Mwambie mimi sina jipya, nakusalimia tu.
Halo.
Mambo shemu.
Safi sheng, mambo?
Poa. Mbona kimya sana kimetanda vipi?
Nipo hapa katikati, nilikuwa na mdanano mingi. Vipi, unaendeleaje?
Tumekumisi. Sisi tunaendelea vizuri.
Dada yako ajambo?
Naye ajambo, wote hatujambo.
Na mtoto wangu?
Mtoto wako pia ajambo.
Nimemisi sana. Mimi nitakuja lini? Natamani kesho nije. Niambie.
Sisi tumekumisi pia.
Asante. Niambie.
Sisi nilikuwa nakusalimia tu, mama naye amekukumbuka.
Oh, mama jambo pia. Kuna jambo lingine linaendelea?
Hamna hata jambo lolote linaloendelea, sema tumekumisi tu, na hata shemeji mwingine hapa hata hayupo.
Gwege anasemaje?
Acha zako, usimwite mwenzio bwege.
Ana lolote huyo.
Haya poa, sisi tulikumisi shemeji yangu.
Haya, asante.
Haya.
Mtazamaji, nazisoma message ni chache, sio nyingi kwa wingi wake. Nazisoma kati ya mama na huyu mkwe wake feki. Brother, umeniruhusu nizisome?
Soma.
Mzee, umeniruhusu?
Zisome.
Sawa. Hii ilikuwa ni Jumamosi, Saturday 18 Oktoba mwaka 2025.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.